Baada ya huu muda wa miezi 10 kumekuwa na ukosefu kabisa wa nidhamu shuleni, ukosefu wa kiwango cha juu sana wa nidhamu katika shule nyingi nchini.
Naam.
Wewe unaweza kumlaumu nani?
Kama ninaye mlaumu ni mzazi bila shaka.
Mzazi, eh?
Mzazi Mzazi amelala.
Mzazi amelala, sio? Amepelekewa mtoto wake akashindwa kumlea na kumkuza vizuri,
Ehe, na unajua kule shuleni hakuna kiboko.
ndio
Kiboko inaweza patikana tu hapa nyumbani.
maanake shuleni hawezi kuchapwa.
Shuleni haizi chapwa.
Sasa mzazi nyumbani ameshindwa na majukumu kabisa,
Ameshindwa kabisa. Mzazi amemwachilia mtoto vibaya sana. Lakini sasa unajua pia ile hali ya umaskini mtoto, kwa mfano, unaona kama wakati huo wa corona watoto wengi waliingia katika biashara mbalimbali, wengine walikuwa wanachoma makaa kuuza.
ndio, ndio, kusaidia nyumbani kuleta mapato pale nyumbani, maanake hakuna kitu. Mzazi pia yeye mwenyewe ana frustration zake pale,
Wengine waliingia katika shughuli za bodaboda.
ndio.
Na unajua pale vile wakiwa wamesoma kwenye vile vikundi, matusi nini, bangi, pombe nini, masuala kama haya, alafu shule inafunguliwa, unaachana na bodaboda, unarejea shuleni, lazima mtoto huyu atahangaisha.
Kwa hiyo usimlaumu sana mzazi pia, maanake hali ilikuwa si hali pia nyumbani,
Ndio maana unasikia huko Trans Nzoia wanasema watoto ambao wako zaidi ya miaka 18.
ndio,
Kuna baadhi ya viongozi kutoka Trans Nzoia wanasema watoto zaidi ya miaka 18 wasiruhusiwe shuleni.
ndio, shuleni, maanake anaweza kupiga mwalimu yule. Yule miaka 20 ndio aliyompiga mwalimu vibaya, akamuumiza mpaka kule Kisii, akamuumiza mdomo, akamuumiza sura kabisa, mwalimu akamuumiza kwa mangumi na mateke.
Naam.
Kwa miaka 20 alikuwa yule mtoto.
Wengine wao ni kusumbuliwa.
20 nao imesonga. 20 20 hiyo ni Dickson Mpapale kabisa.
Alimpiga mwalimu vizuri.
Hapana, hapana. Mm-mm.
Huyu ni mzee kidogo.
Mm-mm. Huyu mzee si kidogo sana.
Huyu ni mzee kidogo.
Nasema mwili.
Lakini jambo ambalo naona wazazi la muhimu kulitilia manani ni kwamba unapompata mtoto ama unapokuwa na mtoto pale nyumbani, maanake hatujui kama hali kama hii huenda ikarejelewa tena, hatujui maishani.
Naam.
Lakini muhimu ni kwamba yule mtoto, unajua mtoto amezoea rutina, eh?
Naam.
Ile ya kuamka asubuhi, kuoga, kuna mtindo wa maisha.
Kuna mtindo fulani tu. Aha.
Ule mtindo wa maisha lazima ufanyike nyumbani pia. Asiwe tu hobla habla, akiamka ati hajui ni nini wala nini. Yani ile ndo ilichanganya watoto kwamba yeye unamrejeshea tena mtindo fulani wa maisha na amekaa miaka 10, I mean miezi 10 bila mtindo wowote, bila guidance, yani kujiachilia tu, kulala atakavyo, kula atakavyo, kwenda atakapo, kufanya atakavyo.
Leo. Naam.
Hiyo imechanganya sana wanafunzi wengi.
Ndio maana nakwambia Bwana Mwakideu, hata usipo
Ndio umesema Bwana Mwakideu. Endelea. Napenda vile unavyoendelea. Napenda unavyoendelea.
hata siku hii ya leo ninavyokuongelesha, kuna hii shule ya wavulana ya Bukembe.
Yes. Yes.
Unajua katika kaunti ya Bungoma peke yake kwa mfano imerekodi visa ama maandamano katika shule 4 kaunti hiyo Bungoma peke yake.
Yes. Bungoma peke yake. Yes.
Kuna Bukembe, kuna Kimilili, kuna Khasoko, kuna Chesamisi.
Ndio. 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 Ndio.
Na unasikia wanafunzi wanaharibu mpaka magari ya walimu shuleni.
Walichoma hayo Hamisi.
Ati wengine sijui ilikuwa ni sijui ni Chesamisi ambapo
Ndio.
Walichoma hayo.
wanafunzi wa kidato cha pili walikuwa wanaandamana ati kwa sababu mmoja wao amepewa adhabu na prefects kwa sababu amepatikana na msokoto wa bangi. Sasa wanafunzi wengine wanaandamana.
Wa.
Ni
Alafu pia
Ndio.
upuzi huu.
niseme tu hivi, wakati wamekuwa home hao wanafunzi vitu wamesikiza huku nje, wakaziweka ni kama ni vitu za kawaida.
Ndio. Ndio.
Oh, kindukuru, oh, sijui nini, oh, fanya hivi.
Ndio.
Yaani kwao hizo ni vitu za kawaida kabisa. Kwa hivyo wakirudi shuleni waanze kunyimwa hati ni msokoto ya bangi, wanashangaa huyu ni nani ananinyima hii kitu.
Ni nani huyu?
Na hii kitu nilikuwa nayo tu mtaani.
Ilikuwa nani?
Sasa napenda idara ile ya DCI imeingilia kati kabisa na kusema sasa, unajua nidhamu yako shuleni itakuja kukunyoosha mbeleni.
By the way, kabisa.
Naam, naam, naam.
Wakati
Nidhamu yako shuleni itakunyoosha mbeleni.
Aha, aha.
pale kwa good conduct.
Pale good conduct kabisa.
Yeah.
Wamesema wenyewe kwamba itawekwa kabisa kwamba ulikuwa mlevi.
Ulikuwa mtu wa kusumbua walimu.
Huyu alikuwa mlevi, alikuwa mvutaji bangi, alikuwa anapigana na walimu.
Alikuwa walimu.
Aha.
Sasa wewe unakwenda kuomba kazi, ukitoa ile certificate ile ambayo unapewa pale, ile police clearance certificate, ukitoa vile unaonekana ala, huyu kumbe huyu ni mlevi, huyu ni mvutaji bangi, huyu anapigana na walimu.
Yes.
Na pia vile vile mimi ningependa kutoa wito kwa idara ya usalama na mahakama, wafungwe wale watoto ambao wanapatikana ni wafungwe kabisa, kwa sababu ngoja, si under age.
Huwezi funga underage.
Unaweza, kuna jela ya underage.
Wengine wao si under age.
Wanapeleka ile jela.
Wengine wao si under age, under age ni under 18.
Kuna jela ya watoto.
Wale wa 18 and above wawekwe jela ya kikweli,
Wale wa 18 and above wapelekwe tu Kamiti wakutane na wanaume.
Jela kubwa. Na wapelekewa notes huko, waendelee na masomo huko.
Hakuna kuendelea na masomo pale, waekwe mwanzo
Masomo nayo huwezi mnyima, wacha asavu kifungo akisoma.
pale mwanzo aekwe, sikia, pale mwanzo aekwe ajue ni nini ambacho, kwa sababu yule mtoto hana haja na kusoma, hana haja kusoma.
Amodi tusiruzi wote, tusiruzi mwanafunzi aturuzi. Wacha apelekewe chemistry huko ndani ndani practical.
apambane naye huko.
Apambane naye huko. Huko kwa jela ndani. Si wanasoma kama wengine huko. Wanaenda jela, una reform, unasomea
Ni kweli
Lakini kuna jambo linahitaji kufanyika haraka sana, kwa sababu huu utovu wa nidhamu ni wa kiwango cha juu umeenda wewe, au unatishia kabisa, unatishia kabisa.
ucarpentry. Unatishia.
Hali si hali shuleni,
Ati wengine wanaandamana kwa sababu ile entertainment time imetolewa usiku ikarudishwa mchana.
ndio wanataka usiku.
Wengine waliandamana ati wameboeka tu. Si shida yenu nini? Sisi tumeboeka bwana. Huku ni wa Saitani.